Mama yangu kama Mrs. Mukami, tangu mimi nizaliwe niliona tu akiwa mtu wa kanisa, mtu ameokoka, na hajainiambia hata siku moja, "Wanjugu, be rebellious ama enda ukiuke vile serikali inataka." Alinifunza ni support the government of the day. Even right now, mimi nikisimama hapa kama mtoto wa Maumau, Dedan Kimathi Foundation na Matigari Welfare Association, I always say I'm non-political organization. Kwa sababu nikisimama hapa niseme President Ruto ni mbaya, yes, economic ni mbaya, lakini nikisimama niseme ni mbaya na kama ni mzuri personally, ama watoto Maumau sisi tumesaidika nini? Nikisimama pale niseme former deputy president Gachagua ni mbaya ama mzuri, sisi kama watoto wa Maumau ametusaidia na nini? Hakuna. Sikufichi, hao politician hawana haja na Maumau, ni kujiita tu wanajiita watoto wa Maumau. Unajua mimi si hypocrite ati nianze kubembeleza nikisema, "Oh, hapana." Hao politician wanatumianga majina za Maumau, lakini wakifika kule mbele hakuna yule ashai look back akasema hao watoto wa Maumau wasaidiwe. Hata saa hizi wamechukua jina yetu ya mababa zetu, wanajiita vitungati. Vitungati, mkijua kitungati ni nini? Ni mtu the servant leadership, ni mtu amejitolea mhanga kwenda kukufa kwa sababu ya nchi yake na watu wake. Lakini saa hizi politicians wanajiita itungati. Ni waulizeni wa Kenya, yule mtu hatajiita kitungati 2027. Kwa hivyo ni kusema huyo mtu hatachaguliwa. Tufikirie tu, wanasiasa wanashikana, wanajipanga tu, wanafanya mahandshake. Sisi huku ni kupigwa tunapigwa, na ndio maana hii kikundi imepigwa sana, wanaitwa maconmen, lakini nika go back to the drawing board. Yes, viongozi wanaweza itwa maconmen, hata mimi naweza itwa con woman, lakini hao watu tumeshikilia, they are real freedom fighters, they are real children of Maumau. So mbona tushikane, tufanye kazi kama vile wanasiasa wanashikana, wanajisaidia. Sisi watoto tukuwe na voice moja. Kama saa hizi huyo James Mahuria ambaye anaongoza hii kikundi ya Maumau Sons Post Colonial Elites, si tumusikize, tutumie hiyo ujuzi wake. Kama ndiye anatuongoza saa hizi, sisi wa Maumau wengine tujaribu kukanyangia chini kidogo, tumusikize vile anasema, na kama he is the voice of reason, tumfuate tu, si ati tuache chama zetu, tumfuate. Na kitu tu ningependa kusema, mambo ya pesa, nimesikia ukiuliza Bishop mambo ya pesa, na kabla mkuje pale kwa ukumbi nilikuwa nimesema mambo ya pesa, watu wasifikirie ati pesa itakuja ipewe tu wale watu wako kwa ukumbi. In 20, 203, Maumau descendants were 1.5 million. Saizi najua tumefika 3 million. Na nikawambia mjitayarishe kwa sababu tutaleta watu. Tutaleta watu kwa hii kikundi. Wasifikirie hivyo watu ati nikipewa hiyo kabaji ya kusema mimi ni Maumau Sons Elite, ati mimi ndio nitakuwa mimi ndio nitapewa pesa peke yangu. Tuko wengi. Tuko na vikundi vingine za Maumau. Ningesihi tukuje tushikane, walete members wao wajiandikishe huku, kwa sababu hakuna mtu ataletewa pesa kama ameketi. Tukue wengi, alafu tuambie serikali ikuje ingilie, ndio ipe hao watu mwongozo. Hao watu ile siku kama kweli kuna pesa ikikuja, ndio kukuwe na accountability, kukuwe na uangalifu na uadilifu, hizi pesa zigawe vizuri, kwa sababu serikali isipoingilia ikuje isaidie hizi vikundi za Maumau, watatumiwa vibaya. Wakongo wetu na watoto wao watatumiwa vibaya. Kutatokea watu wabaya wanaitisha watu pesa, wakiwadanganya kuna pesa inakuja na meli. Si ati mimi napinga hiyo issue ya kuna pesa inakuja, lakini lazima president ye mwenyewe atoe taarifa aseme kama kuna kweli kuna pesa inakuja na meli. Ndio hata kama hakuna pesa, at least watu waungane, tutumie hii platform ya Maumau Post Colonial Sons Elite ya kupeana malalamishi yetu kwa serikali venye mababa zetu wamedhulumiwa. Nafikiria sina ingine ya kusema. Kama mtoto wa Maumau, nimeishi kuona hawa wazee, sababu kutoka nikiwa mtoto mdogo nilikuwa nawaona, hata wale hawakukuwa wamezeeka sana, au magenerals.
Ndungu Gicheru, Kibwa Mutuku, Kavote, wengi wao 90% ya hata wale wamekufa, wamekufa tu nikiona, na kutoka wakati nilikuwa nawatembelea tukiwa na mamangu. Hao ni watu walikuwa wanaishi maisha ambao si ya kufurahisha. Ukihesabu walimwaga damu yao. Hii bendera unaonaga nikivaa, sitaitoka, sitawahi toa mpaka siku yangu ya kuzikwa, kwa sababu hii damu iko hapa si damu ya ng'ombe wala mbuzi, hii ni damu ya binadamu ambao walijitolea kukufa kwa sababu ya nchi. Lakini mzungu mbeberu akishirikiana na wale ambao walikuwa ni collaborators ama ngati ama kamatimo, wakapanga strategically, kitu imepangwa tu vizuri kwamba hao watu walikuwa msituni, ikiwezekana wasahaulike kabisa, kwa sababu shida ya Maumau si shida, usifikirie ni shida itaisha kesho. Shida ya Maumau ni shida imetoka mbali sana, kwa sababu wakati Kimathi na wale wababe wengine wa kivita ama mashujaa wetu wa Maumau wakati walikuwa msituni, kuna njama ilipangwa, propaganda ikawekwa kwamba Maumau wana support communism, na wakati huo kulikuwa na Cold War ama msimu wa Cold War, so the allied countries could not allow mtu yote ambao ameitanishwa na Maumau akaribie uongozi. Ni vizuri sana tusiongelee mambo juu juu, na kuna mambo ingine huku chini chini. Kwanza, kitu ya kwanza Wakenya tujiulize, mbona Maumau anatakanga kila saa wanataka yani different regimes from Kenyatta to Moi to Kibaki to Uhuru, hata William Ruto. Sikufichi president wetu kama kuna kitu ataweza kufanya ili ati kubwa sana, kwa sababu si yeye sana sana, ni kitu ilitengenezwa mbali sana. So unless tubadilishe mawazo na nchi yetu ikaweze kuonyesha hata zile nchi za nje kwamba Maumau hawakukuwa proscribed group kama vile President Kibaki alitoa 2013 ya kusema Maumau is not a proscribed group. Lakini isipokuwa hapo, we only lack the political goodwill. Juzi unaona, ama hata sio juzi, kutoka kitambo unaona tu wanasiasa wanashikana tu, kuna venye tu wao wanajipanga tu, wanashikana na wanafanya kazi pamoja, hata wapigane before election, kukifika election tukikaakaa wanashikana, wanajipanga, wanafanya kazi pamoja. Sisi wana Maumau, mababa zetu na sisi watoto na wajukuu na watoto wetu, tukishikana kuna venye tunapangiangwa, tunaachana. Unakuta kuna vikundi kama Maumau War Veterans Association, kuna Maumau War kama hii unasikia inaitwa Maumau Children Post Colonial Elites. Kuna pia sisi Dedan Kimathi Foundation na Matigari Welfare Association, pia sisi tunatetea Maumau. Kuna vikundi mingi sana tofauti za Maumau, lakini kuna hidden force ambao huwa ina make sure au watu wataishi kupigana, hata ufanye nini. Mimi nimejaribu mpaka kuambia watoto wa Maumau na Maumau wenyewe wachange tujinunulie mashamba kule Rumuruti. Ninagongwa, unagongwa vibaya sana, unaitwa mwizi, unaitwa wewe si mtoto kamili wa wewe ni Kimathi Bonoko. Lakini tumekuja kugundua it's not about Wanjugu, it's not about Bishop Kinyeriria, it's not about Bishop Kiarie, it's not about Kahiato, it's not about Gitu Kahengeri, it's not about wale viongozi wote wa Maumau. It's about something hidden that ime make sure hao watoto wa Maumau na mababa zao hawatawahi shikana Kenya, kwa sababu hatujui wanatuogopa nini, na sisi kama sisi tumeokoka au ni mabishop.
Bwana Yesu asifiwe. I always start there kwa sababu mimi nimeokoka, ninampenda Yesu ni mwokozi wangu. Kwa majina ni Bishop David Mungai Kiarie na mimi ni chairman wa Maumau wote ndani ya nchi hii ya Kenya. Hakika tunaposema maneno ya Maumau iliguza watu wengi, iliguza watu wakubwa, ikaguza wadogo. Waliyekuwa na uwezo walizimwa wakarudi chini kabisa. Na pale kulikuwa na agreement pale mbele miaka ya from 1920 going back, nchi ya Kenya ilikuwa inatawaliwa na Germans. Lakini baada ya hiyo British wakataka wapewe uongozi iwe koloni yao. Na basi nchi tano zile zilikuwa kubwa sana na usemi mkubwa zilihusishwa kuamua hiyo kesi, na mwisho ikawa we were given to British and we became their colony. The agreement was, wewe British ukipewa hawa Kenya iwe koloni yako, usiwaue, usiwapeleke mahakamani, mahamishoni, usiwakataze. Na ukifuja haya yote, ni kama agreement iliwekwa, ukifuja hiyo yote utawalipa. So tunaposema Maumau ilipwe, hakika kuna watu wengi walikufa na hawakufa na watoto wao. Watoto wao walibaki na kile kingepewa wale walikufa, yaani malipo, italipwa watoto. Nchi yetu iliingizwa kwa shida kubwa, na shida hii kubwa ni ya kwamba hata wale hawakufa msituni, hawakufa kwa kijiji, waliingizwa kwa shida, hawakusoma, hawakupata chakula kizuri, maendeleo haikuwepo. Na kwa sababu kuna mpango, kulikuwa na mpango wa kuwalipa, tunaposema inafaa tulipwe, tunasimama pamoja na serikali yetu ya kwamba sauti yetu labda haiwezi kusikika bali, lakini serikali inaweza kusema maneno na itimize hiyo. Hakika serikali ya nchi ya Kenya ikiongozwa na mheshimiwa mpendwa wetu Rais William Ruto imefanya mengi, lakini ni ombi letu ya kwamba watusaidie, ndio King Charles akuje katika nchi ya Kenya. Hakika alikuja, maana kulikuwa na kilio wakati ambapo mama yake alikufa, Queen Elizabeth, na ikawa mtoto wake King Charles ndio ataingia. Alikuta faili za Maumau, na alipokuta faili za Maumau hakujua wala hakuelekezwa zimemaliziwa ama bado, na ilimlazimu atake kujua ndio ajue atafanya nini na failo hizo. Kitu ambacho alifanya, alituma wazungu 6, akawatuma katika museum ya Nyeri. Mimi nilipigiwa simu, maana mimi nilikuwa chairman wa huko, ya kwamba kuna wazungu wanakuja wanataka historia ya watu ya Maumau. Basi tukawagoja. Tulikuwa tumepewa siku 2, na basi walipokuja mashini zile walikuwa nazo kama hizi zenyu zinasikia maneno, ilikuwa maneno yakiingia inatokea kwa King Charles. Hawangeweza kuongeza chochote, inakwenda mpaka kwa King Charles. Tulipofanya siku ya kwanza, na tulikuwa tumepewa siku 2, tulipofanya siku ya kwanza, maneno ikatoka kule Uingereza, wale walikuwa wametumwa msirekodi ingine, hiyo imetosha. Basi ilifanywa siku moja tu. Iliporudi kule, ndio King Charles akawa na mpango wa kuja Kenya. Na alipokuja Kenya, hakika alikuja kwa jambo hilo. Maana ninyi watu ya kutafuta maneno, mlipouliza yeye anakuja kufanya nini, alisema anakuja kwa sababu ya Maumau. Bwana Yesu asifiwe. Aliposema anakuja kwa sababu ya Maumau, hakika walikaa kikao na mkubwa wa nchi yetu president, walikaa kikao kile na Kithure Kindiki, walikaa kikao kile na Musalia Mudavadi. Huyu ndugu yetu ambaye tumetaja hapo mbele alikuwa vice president, akatumwa kwenda nje Kazi ingine. Na alipotumwa kwenda nje, hawa watatu ndio waliongea na King Charles. Na King Charles alisema watu hawa kwa nini hawajalipwa? Ni kwa sababu King Charles alijua pesa ziko katika nchi hii. Alijua ni kwa sababu gani hamjalipa. Mkubwa wa nchi yetu akaamuru, akasema, wewe Kithure Kindiki na wewe Bwana Mudavadi, mwende mkatekeleze hiyo mambo. Toka wa leo haijatengenezwa, haijatengenezwa hata kidogo, wala hakuna official statement imetoka kwa serikali kwa sisi. Mngoje nini? Itakuwa nini? Sisi hatuwezi kunyamaza. Unaona vile Rigathi Gachagua alitoka kwa serikali. Huyo ni mtoto wa Maumau, mzazi wake alikuwa kwa Maumau, alikuwa katika struggle hiyo, na kwa sababu alipotoka alitoka kama bado ni mtoto wa Maumau na ameungana na sisi. Hakika sisi hata kama kuna vyama nyingi ya Maumau hatubagui. Bwana Yesu asifiwe. Hatubagui, tunajua watu wa Maumau na ni lazima walipwe. Tunatia mkazo kabisa ya kwamba Maumau ilipwe. Nchi hii ina laana. Ni vizuri kusema hivyo. Nchi hii ina laana. Ndio unaona mikasa ya ajali, mikasa ya moto, mikasa ya nini. Na laana hiyo, wazee wetu walipokuwa wakienda msituni walisema maneno haya: Mungu, tukienda na tupigane na tutoke tukiwa hai, Mungu tutakujengea mahali ya maombi, yani a national altar. Sasa haijajengwa, siwezi kujenga kwa shamba yangu. Ni mpaka serikali itoe iseme hapa ndio tumepeana kwa national altar. Nchi hii ni nchi ya kiungu, nchi a God fearing country, na kwa sababu hiyo hata sasa tuna appeal kwa serikali ya kwamba hiyo national altar ipatikane. Bwana asifiwe. Bwana abariki.
My name is Bishop Dr. Jane Mumbi Ng'ethe, or Jane Mumbi Ng'ethe Kinyereria. I'm a bishop servant and a humanitarian because I work with humanitarian concerns. I'm the national patron, Mau Mau War Veteran Association, and also I'm a member and of the Mau Mau Children Post-Colonial Elites, and also I'm a director, Mau Mau Veteran Associate CLG. Today, according to today's meeting, it was a public participation in Nyeri County in White Rhino Hotel, because the director, Mr. James Njuguna Mahuria, has been very instrumental steering teams together with me in the headquarters and other key leaders in this great nation of Kenya, touching the 47 counties towards the compensations agendas about Mau Mau compensation and reparations. And therefore, that's why we are gathered here today to have a public participation because of the Public Benefits Organization that was signed by His Excellency Mwai Kibaki in 2013, whereby we want everything or every coin to reach the Mwananchi in the village, and to also work with from the chief, the assistant chief, the chief, and the elders in the village. And therefore, it was a very important meeting today because in last year, October, that was 2024, last year, October, the government in a newspaper and Nation, it was quoted that public participation is the way to go in good governance. This is not just the one we have gone through. There have been many.
This is one of them, and we are purposing to have many more in this great country, that we may touch the 47 counties in this great nation. There is a question I cannot answer because we have seniors in the land of Kenya. We have the presidency and his office. We have now the Mau Mau director. Although I'm a director, I cannot touch on the issues of money, kindly.
And the communication from the national government?
Communication since 2023, we have been communicating with the government. And actually, when we started communicating, writing memorandums, and we started on when? It was August when we first wrote to Jimmy Kibaki, whom father had given the Mau Mau War Veteran of an office in Kenya National Archives. And from there, when the king came in the country, sometimes in November 2023, that is when we were geared more to write letters to the president, that he may talk to the king who was to come, that he may ask for the nation, the compensation of the reparations of the Mau Mau who have been long suffering for many years, who have been dying helplessly, who have been living in total poverty. And therefore, when the king came, I remember the president saying that we are still living in our dark days, even as we celebrate 60 years for diplomatic relationships between UK and the Kenya government. And I remember that was when he made a banquet in State House for King Charles III and his wife Camilla. But after that, we wrote so many communications. We addressed one to His Excellency the President. We addressed to the then Deputy President, Rigathi Gachagua. We wrote to His Excellency Mudavadi. We wrote to the King's office in Loresho. We wrote to county commissioners in the 44, 47 counties. We wrote to any office that we thought was of help, that would come with a resolution on how the Mau Mau children and their fathers would be paid. Therefore, we have done every logistics of lighting, not once or twice or thrice, so many times. And it was after that that the Mr. Mahuria James relocated now to Nyeri County, where we are, and have been guiding teams from Tharaka Nithi, from Meru, from Nyeri County, Othaya, and all over, Laikipia, and this whole country. Like even yesterday, we had people from Baringo, we had people from Kilifi, we had people from all over this country. And we thank God for that. Because in one way or the other, the Mau Mau were not just for Mount Kenya, although some people would say that. But I remember even in Parliament, when Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta was the president of the Republic of Kenya, there was a motion that was moved in Parliament, and the then Deputy Speaker, Madam Shebesh, and others found it wise that, proposed that there was something that was written by the British government that they have agreed to pay the reparations to the Kenyan people who suffered, who were detained, who were killed, who were done that. And in fact, even in that motion, they mentioned about the family of Alois Kimathi and Field Marshal Mukami. And therefore, they said that family, their father died as a hero and they should be paid among others. But there was a complaint because when the money was released from the British government, only a few sections of Kenyans was paid. That was Kiambu and Nyeri. And therefore, other counties in this great nation were left aside. And whatever was paid was just very meager. It was very little because it was 5,000 people who were paid. But when the king came, he broadened the function now. When he said he has opened doors for the fathers, For the fathers and for the generations. And that's why there was the rebirth of the Mau Mau children post-colonial era, and there was the rebirth of Mau Mau Veteran Associate CLG and the foundation of Dedan Kimathi Foundation, the Jeremiah Mugi Foundation. There was the rebirth of all those. And I am happy because today I have heard the daughter of Field Marshal Kimathi saying that we are going to get everyone in this great country to have a share of the compensation that will come in this great nation, because everyone in one way or the other, they've suffered. Like my grandmother, I never saw him. I saw him in a photograph, very sick, because he was beaten in Manyani and he came and died. My grandmother never brought up my mother. He was in jail 7 years. And that's in one way or the other, this whole country, people suffered. But the most people that are known are the generals that led the fight. But I remember Kisii is mentioned, Bungoma is mentioned, Kitale, Meru, Embu, all those. Mount Kenya, this was the heart. This Nyeri was like the heart. Kisii, in fact, the first person who killed a Mzungu was from Kisii. I have that gentleman. I know him. I know that gentleman. He's a Kisii. He works in Nairobi. And he told us the first Mzungu was killed by his father. Yes, please. Because there were so many injustice that people were done. A lot of injustice. A property was confiscated. Donkeys, camels, properties, homes, they were taken to colonial villages. They were left to die with nothing. And therefore, if you get to know from 1952, when the state of emergency came to Kenya, 1963, when Kenya got independence, to date, surely it's about 70 years. It is 68 years plus. And therefore, you can see our fathers have been dying there with helplessly, with nothing, with a lot of poverty, no money to educate their children. In fact, even those children have been brought up in poverty and they are just led to useless, helpless lives. And therefore, we are pleading to a good government, if they would pray, if they would pay the compensation, because the British government had agreed to pay. And therefore, we believe it is only a matter of our good president to negotiate with the British government or to bring things together, and things will be okay. And they would bless this great nation of Kenya, and everybody will be saying hallelujah to the president. Thank you very much.